Ladies, once mwanaume amekwambia anakupenda, wewe mwamini na umkubali kabisa. Yaani ukisikia tu baby, I really love you so much, wewe mwamini. In fact, ukiwa mwingine, anza na yeye maisha. Mwambie yes baby, I love you too and I'm ready to move in with you. Hata kama ameoa. Hata kama ameoa na amekuambia tu baby, I love you so much, wewe usimind ati oh, kwa sababu yeye ameoa, ati oh, sijui mtasumbuana na bibi yake. Mwambie tu ah ah, baby, mimi nimekupenda pia na wewe tuanze maisha. Kwa sababu unajua wanaume huko nje ni kidogo. Sasa ukisema ati kila msichana akuwe na mtu wake, unaona kuna wasichana wengine huko nje hawatapata mtu. Na unataka pia wewe ukuwe katika ndoa yako, uitwe mama nani na pia ukuwe na mtu wako. But sasa hata kuwa tu wako peke yako. Itakuwa sasa mna share, but cha muhimu ni mapenzi. Unaona hapo? Hiyo mapenzi ndio muhimu. Hii story zingine ati oh, wachana nazo. Wewe tu bora amekuambia anakupenda, kubali. Na in fact, make sure after tu amekwambia baby nakupenda, mwambie basi twende kwenyu, twende kwenyu, twende kwenyu, akufanyie kitu inaitwa nini? Introduction. Akuintroduce kwa wazazi wake, akuintroduce kwa mama yake na baba yake, mandugu zake, na wajue ya kwamba pia wewe uko in the picture. Na uzuri wa introduction ni kwamba once mwanaume amekuintroduce kwao, kusha, hiyo ni direct ticket kabisa. Huyo mwanaume hawezi kukuacha. Kwa mazuri na mabaya, huyo mwanaume ako na wewe, atastick na wewe, na umake sure pia mama mkwe amekupenda. Bas, maisha itakuwa tu sawa. Na kitu ingine, ukitaka sasa kuweza huyo mwanaume kabisa, make sure unamzalia mtoto. Ukishamzalia kwisha. Uanze tu kuitwa mama Toto, bibi ya nani? Bwana huyu msichana ni huyu, baba huyu mtoto ni huyu jamaa. Oh, kwisha, kwisha. Yaani ukishamzalia tu mtoto wewe kwisha. Yaani mambo yako iko tu sawa.